Moja kwa moja kutoka London. Hii ni Dira ya Dunia. Jina langu ni Salim Kikeke kwa habari, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Bwana, nimepatia?
Yeah, sio mbaya sana, asante sana.
Sio mbaya sana, au sio? Karibu sana kaka.
Asante sana Isabel.
Nimefurahi sana bwana kuwa na wewe hapa kwa ajili ya mahojiano.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Salim, ni Mtanzania ama Mwingereza?
Mimi ni Mtanzania 100%, ndio.
Ah, wewe ni Mtanzania. Eh.
Kwa nini umeniita Mwingereza bwana?
Bwana, kuna wakati niliambiwa umeshachukua uraia wa kule Uingereza.
Kuwa hapana, hapana.
Mm.
Mimi ni raia wa Tanzania, mimi ni Mtanzania.
Okay.
Sema nimeishi muda mrefu sana. Ukikaa sana kule unaweza kupata kitu kinaitwa residence permit,
Okay.
na pengine hicho watu ndio walikuwa wanafikiri ni kinahusiana na uraia, ndio.
Ah, okay. Na ukipata hiyo resident permit manake unaweza ukaoa huko na maisha yakaendelea tu vizuri.
Kuoa hata kama huna kuoa, mapenzi hayana mpaka bwana.
Eh.
Kuoa hapana. Ukipata residence permit maana yake actually sio residence permit, inaitwa indefinite leave to remain, yani unapewa ruhusa ya kubakia Uingereza kwa muda usiokuwa na kikomo.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kwenye passport yako kwa sababu sisi tunahitaji visa kwenda Uingereza.
Mm.
Kwa hiyo pale kwenye sehemu ya visa wanagonga ile stamp. Siku hizi wanatoa kadi zinaitwa biometric card, lakini enzi zetu tulikuwa wanagonga stamp hiyo visa ambayo imeandikwa indefinite leave to remain.
Ndio. Mm. Okay.
Kwa hiyo maana yake kwamba wewe unaweza kuingia na kutoka Uingereza na kuishi kwa muda unaotaka.
Okay.
Lakini iko kwenye passport yako ya Tanzania. Sasa ukitaka kuomba kuwa raia ndio unafanya application ya kupata passport ya Uingereza.
Ndio. Ya kupata passport ya Uingereza. Basi hapana shaka utakuwa umeshangaa tumeanzaje leo, lakini hapa nilikuwa na kuonesha kwamba leo tuko na nani. Kipindi ni Face to Face. Jina langu naitwa Juma Ayo, Kishamba TV. Asante kwa kuendelea kufuatilia, lakini nikukumbushe pia unayo nafasi ya kutupa maoni yako kwa kile ambacho unakipata kupitia kipindi chetu cha Face to Face kupitia mitandao yetu ya kijamii ile ya Instagram ya Kishamba Media, lakini pia kwenye YouTube yetu usiache kusubscribe, kulike, lakini pia kucomment. Mimi natumia mitandao yote ya kijamii, fan page ya Facebook ya Juma Ayo, Instagram Juma_Ayo pamoja na Twitter ama X @JumaAyo, tuweze kuwasiliana huko. Face to Face ya leo tuko na mtangazaji kinara kabisa akitangaza kwa miaka 20, miaka 10 akitangaza kipindi cha Dira ya Dunia kule BBC, na hivi sasa akiwa amestaafu na yuko nyumbani. Tunapiga naye story mbili tatu. Salim Kikeke,
Sijastaafu bwana.
haujastaafu kutangaza BBC?
Hapana. Hapana. Nimeondoka.
Au umeondoka?
Ndio.
Kustaafu na kuondoka ni vitu viwili tofauti.
Vitu vile ukistaafu ina maana umeacha kufanya kazi kwa kutokana na mkataba kuisha, au mara nyingi kustaafu ni mtu amefikisha umri wa kuacha kufanya kazi.
Mm.
Hiyo ndio inaitwa kustaafu.
Okay. Kustaafu. Kwa hiyo umeondoka.
Ndio.
Okay, na bado kazi inaendelea.
Kazi inaendelea.
Okay. Una mke na watoto wangapi brother?
Na mke mmoja, watoto wawili.
Mke ni Mtanzania?
Mke sio Mtanzania, mke ni Mwingereza, Welsh.
Mm. Ah, bwana ulienda mbali.
Ndio. Hapana, nilishawahi kuoa Watanzania alafu mambo yakwenda vizuri.
Mkaachana.
Ndio.
Na mke wako yuko wapi sasa hivi?
Yuko Uingereza.
Na wewe uko Tanzania?
Mimi niko Tanzania kwa sababu sasa hivi ndo nimerudi tu na watoto wako shule,
Mm. Ndio.
na kwa sababu ni vigumu sana kuwahamisha sasa hivi na kuja kuanzisha maisha mapya especially kwa watoto, inawapa stress kubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo watasalia kule kwa muda, watakuwa wanakuja kutembea obviously.
Okay.
Lakini kwa sasa wacha kwanza waendelee na elimu, alafu tutajua tunaenda wapi.
Lakini wako mke yuko tayari kuja kuishi Tanzania?
Ya, kabisa.
Mm. Amekuja mara ngapi huko?
Ameshakuja mara tatu karibu.
Ah, okay. Sisi tunaamini kwenye mila na desturi za Kiafrika zaidi, hasa huku Tanzania.
Yeah.
Wazazi wanapenda sana wakulima wa huku huku, yaani kama mke wako anakuwa Mtanzania, wanaongea naye, wanaelewana. Haikuleta shida kidogo kwa mzee?
Hamna shida, nafikiri ni mawazo ya kizamani sana hayo.
Mm. Mm.
Mawazo ya kizamani sana kwa sababu dunia ya sasa huwezi kusema kwamba mtu wa Tanzania lazima uwe Mtanzania, na nafikiri ukitizama dhana ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hata ya kuanzisha Kiswahili, lengo lake hasa lilikuwa ni ku integrate watu, na ndio maana unaona sasa hivi unaweza kukuta mtu ametoka, mtu asili yake kabisa ni Bukoba, Kagera, lakini ameenda Lowea Mtwara anazungumza lugha ya kule, anatumia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni ku integrate people na kuweka na kuleta watu pamoja. Kwa hiyo katika dunia sasa, kusema kweli, kama kuna mtu yote na mawazo kama hayo, kwangu mimi ni mawazo ambayo yamepitwa na wakati sana, kwa sababu watu wanapopendana huwa haiangalii jamii, haiangalii mila, na kwangu mimi hakukuwa na tatizo lolote kwa sababu tunaweza kuwasiliana vizuri na hakukuwa na tatizo lolote, na kama navyosema, kama bado kuna watu wana fikra kama hizo, ni za kizamani mno kusema kweli, na sidhani kama zina tija yoyote.
Mm. Okay. Mm. Za kizamani. Mm. Ni baba nani?
Baba Yohan,
Johan. Ah, na mwingine?
mwingine anaitwa Dida Farida.
Diden. Ah, bwana. Na wanacheza mpira?
Hapana. Mtoto wangu wa kike aliwahi kucheza mpira kidogo, lakini sasa hivi hachezi tena. Mtoto wangu wa kiume ndo ameanza anza kidogo, lakini sijui, unajua watoto wakiwa wadogo huwezi kujua wanakwenda wapi.
Mm. Kujua kabisa.
Yeah, kwa hiyo na kitu ambacho nasema ni kwamba mara nyingi na hata unavyoniuliza, mara nyingi huwa sipendi kuleta familia yangu kwenye kadamnasi kama hivi, na hata wewe mwenyewe unafahamu kwamba ni mara chache sana umeona huwa nazungumzia familia yangu, kwa sababu katika dunia ya sasa ambayo naishi, dunia ya kidijitali, sitaki kuwaleta watoto wangu au familia yangu bila ridhaa yao wenyewe.
Mm. Yeah.
Na watoto hasa sasa hivi hata ukizungumza naye, kwa sababu ni wadogo, anaweza kukupa ridhaa, lakini hajui anafanya nini.
Mm. Anafanya nini?
Alafu akishafika miaka 18 akaja akasema, "Baba, ulinifanyia vitu gani mimi?"
Anabadilika tena. Yeah. Mm.
Unajua, kwa hiyo ndio maana vitu hivi huwa kwangu mimi vinakuwa ni vitu vya faragha na vitu vya binafsi.
Salim, safari yako ya kwenda BBC, watu wamekuja, si wengine tulikuja kukuona huko kule.
Ndio. Ndio.
Safari ilianzaje na ulipataje nafasi ya kwenda kwenye idhaa kubwa kama BBC?
Safari yangu ilikuwa ni wakati nafanya kazi ITV,
Mm.
kwa sababu ITV na Radio 1 wakati ule na mpaka sasa hivi Radio 1 ni washirika wa shirika la utangazaji la BBC.
Mm.
Kwa hiyo mara nyingi walikuwa wakitangaza nafasi zozote za kwenda Uingereza.
Mm. Mm.
Nafasi kubwa walikuwa wanapewa watu wanaotoka kwenye redio washirika.
Ndio.
Kwa hiyo ukitizama enzi hizo kulikuwa na nafasi kama unakumbuka kina Rahab Fungo, Rahab Fredi aliwahi kwenda Uingereza tena tulipishana naye yeye, kina Eric Nampesia, kina Abdalla Majura, nani mwingine alitoka Tanzania.
Ndio. Mm.
So kulikuwa na makubaliano hayo.
Ndio.
Kwa hiyo wakati wamekuja Tanzania, wakati mimi niko ITV, walivyotangaza hizo nafasi na zinatangazwa na inabidi kuapply.
Mm.
Kwa hiyo na mimi nikaomba hizo nafasi. Ilikuwa nafasi moja nikaipata na ndio nikapata nafasi ya kwenda Uingereza kwa mara ya kwanza.
Mm. Wakati unatoka Tanzania umeshakaa muda mrefu Tanzania.
Ndio.
Maisha yalikuwaje kule London wakati umeondoka Tanzania na kwenda kufanya kazi kule?
Kitu kimoja ni kwamba tangu mimi nikiwa nasoma nilikuwa nimetamani sana kwenda kuishi au kufanya kazi nje ya nchi.
Mm.
Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa nikisoma vitabu, nikiangalia habari, nikisikiliza habari, nikifuatilia mambo, nilikuwa kama mataifa ya magharibi na nayafahamu bila kufika.
Mm.
Kwa hiyo nikawa tayari nimesha kwa ile theory nilikuwa najua naenda kukutana na nini. Kwa hiyo nilipofika, hiyo ni nadharia. Nilipofika sasa kwenye vitendo, kwenye ile practical kwamba nimetua pale London Heathrow, vitu vingi ambavyo nilikuwa nikisoma kwenye novels, kwenye vitabu vingine, kwenye magazeti nikisikia, ni vitu ambavyo naenda kuviona sasa, unajua.
Mm.
Kwa hiyo na mimi ikawa kama rahisi kwa sababu na mimi natembea kama vile ni mwenyeji wa pale tu, na nakumbuka nilivyotua airport, nikakuta driver wa taxi amekuja kunichukua, na bahati nzuri driver wa taxi alikuwa ni Mkenya.
Mm. Mm. Ah, okay.
Na kwa hiyo tukawa tunapiga story njia nzima mpaka kwenye hoteli ambayo nilikuwa nimefikia. Halafu Kitu kimoja sasa utamaduni, maanake nimeenda pale na begi langu kubwa. Kwa nilipofika reception, nikaribishwa, nikajaza jaza, nikaambiwa bana, chumba chako kiko juu na chumba changu kiko kama ghorofa ya tatu hivi, alafu hamna lift.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa kwa utamaduni ambao nimeuzoea wa Tanzania ni kwamba yule mhudumu pale angenibebea begi na kunipandishia, lakini akabaki ananitizama tu.
Mm.
Nikamwambia ghorofa ya tatu, akaniambia ndio ghorofa ya tatu. Nani ananisaidia? Akaniambia hakuna mtu, vuta begi lako, panda nalo juu. So kuna vitu vidogo kama hivyo ambavyo sasa hivi hapa unajua huwezi kukuta kitu kama hicho, na kwa Uingereza maana yake point ilikuwa ni kwamba kila kitu, karibu kila kitu ni lazima ufanye wewe mwenyewe.
Mm.
Unajua labda ukae kwenye hoteli kubwa sana ile ya nyota 7 ndio unakuta wale wanaitwa bell boys ambao watakuja watakupokea, watachukua mizigo yako na wataileta nyumbani kwako.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini kwenye hoteli zingine zote za kawaida unabeba suitcase yako wewe mwenyewe unakwenda nayo chumbani. So nikalala na jioni hiyo Tido akanipigia simu. Wakati huo Tido ndo mkurugenzi, Tido Mhando ndo mkurugenzi wa BBC, akaniambia vipi, umewasili salama?
Mm.
Salama. Akaniambia sasa kesho utakuja ofisini.
Mm.
Akanipa maelekezo tu nikaandika.
Ndio.
Kwa hiyo yeah, asubuhi nikatoka nikafuata yale maelekezo, toka kata kulia, kata kulia, utaona underground station, kata tiketi, shuka kwenye zile ngazi za escalator, panda train inayokwenda eastbound, southbound, northbound.
Mm.
Usipande ile ambayo inakwenda huku, maanake utapotea. Kwa unafika pale, uzuri kila kitu kimeandikwa, maelekezo yote. Kwa nikaingia nikapanda vituo kama vinne hivi, nikashuka kituo cha Holborn, akaniambia ukishuka tu kata kushoto, tembea moja kwa moja. Nikashuka mpaka na nikaliona jengo lile la Bush House wakati ule.
Mm.
Najua nilikuwa nimelisikia kwa muda mrefu sana, kwa hiyo ilikuwa ni faraja sana kubwa kuliona tu hata kwa pale nje.
Kuingia na kufika pale. Mm. Mm.
Bush House, BBC Radio nafikiri World Service ilikaa karibu miaka 100 pale. Kwa kuna historia kubwa sana. Kwa nikaingia reception, nikaingia, wakapiga simu, nikaja nikachukuliwa, nikaingia kwenye wakati wa ofisi ya idhaa ya Kiswahili ilikuwa kubwa. Wakati wa kila idhaa ilikuwa na ofisi yake.
Okay.
Nikakutana sasa na timu ya watu wa idhaa ya Kiswahili. Kwa furaha kubwa sana sasa kuonana na kina Tido na kina Ali Saleh, kina marehemu Mzee Ana Saif,
Mm.
kina marehemu Idd Saif, Hafsa Mosi ambaye ni marehemu pia, kina Mariam Omar, kina Hassan Mhelela.
Mm.
Yeah.
Ah, Mariam ulimkuta eh?
Mariam nilimkuta, yes. Mariam alikuwa ametangulia kidogo.
Mm. Na ulikabidhiwa kwa nani? Si tunaamini unapofika sehemu bwana.
So watu ambao nilikuwa nafanya nao kazi zaidi alikuwa ni Mariam Omar na Hafsa.
Mm.
Hafsa Mosi ambaye pia nilifanya naye sana vipindi vya asubuhi vile vya Amka na BBC. Kwa hiyo ilikuwa ni Mariam na Hafsa zaidi ambao ndio walikuwa ni kama mamenta wangu.
Okay. Mm. Okay. Kwa kifupi wao ndo waliokufundisha pia kazi wakati unakwenda pale.
Yes, wamenifundisha kazi pale. Na kitu kimoja ambacho pia kilikuwa ni kilinishtusha kwa sababu kabla ya kwenda ITV nilifanya kazi Radio Tanzania, unajua wakati ule, sasa hivi inaitwa TBC.
Mm. Okay. Ndio.
Na wakati ule tulikuwa tunatumia tape kurekodi vipindi.
Mm.
Kuna tape fulani sijui hata kama unazijua ambazo unarekodi ni real tape hivi zinazunguka.
Mm.
Sasa ukisharekodi kitu chako unafanya editing kwa kutumia wembe.
Unatumia wembe?
Unatumia wembe. Kwa hiyo unaweka mashine hapo, unachukua tape yako, reel koko reel koko, unazungusha ile tape, unavaa headphones, alafu unaicheza.
Mhm.
Alafu sasa ile tape inavyocheza ndio unasikia maneno yanazungumza. Sasa ukitaka kuedit una stop pale ta.
Ehe.
Sasa kama ni very close edit, unaichezesha ile zile tape reel mbili, chip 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 chip.
Eh. Ehe.
Alafu unaona hapa ndio unakata, unapa mark ta, unapavuta, unakata na wembe. Kwa hiyo unakata in pale, unavuta, unatafuta na out, unaikata, unakuwa umeshaimark.
Unakata? Ehe.
Alafu unaunganisha na tape ile tape tena, alafu unaicheza, ndio edit hiyo, unaona?
Du. Eh.
Sasa hiyo inachukua na, lakini ukizoea, yeah, unaona tunafanya kitu tayari.
Inachukua muda nayo hiyo. Eh.
Unakiweka kwenye boxi, inakaa kwenye box ya nani.
Ndio.
Sasa hiyo bahati nzuri nilikuwa nimejifunza Radio Tanzania wakati nafanya pale TBC, maana ndio mfumo mzima wa RTD ulikuwa hivyo wakati ule kabla hujakwenda digital.
Mm.
So nilipotoka Radio Tanzania nikaenda CTN, nikaenda Channel 10 na nikaenda ITV.
Na kote huko tayari watu walikuwa wamesha advance. Huko kote hakuna mtu alikuwa anatumia reel to reel tape. Watu walikuwa wanatumia CD au mini disc. Mini disc zilikuwa ndio mpya mpya zimeingia hapo, na ambapo hata kuedit una edit kwa technology, unajua kwa mashine.
Ndio.
So nimefika radio BBC, naonyeshwa mashine, naonyeshwa reel to reel. Nikasema haiwezekani.
Naanzaje?
No, serious, nikasema BBC mnatumia bado hii ambapo hata kuna vyombo vya habari Tanzania vitumia. Wakasema bana, ndio hivyo, sisi bado hatujahama bado. Kwa hiyo kwangu mimi kwa mfano kuedit ilikuwa ni rahisi kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nimekwisha kifanya. Kwa hiyo sikupata tabu kabisa ya kuanza kuedit, na nilikuwa na speed ya ajabu ya kwenye kuedit audio. So that was good. Lakini nadhani kukutana na hayo majina sasa makubwa ya kina Eric Mnene na kina Waihenya Kabiru na kina nani ambao umekaa na kuwasikia, ndio mnafanya nao kazi sasa, wewe ndio unamfanyia production au yeye anafanya production, wewe ndio unakwenda kupresent, unajua. So ilikuwa ni experience moja nzuri sana na kama nilivyosema, yani mimi tayari nilikuwa nimeshajitayarisha kisaikolojia kwamba ningependa kwenda kufanya kazi kwenye shirika la kimataifa. Kwa hiyo kuingia pale kwangu ilikuwa ni ndoto kutimia kabisa.
Utofauti ukoje wanavyofanya kazi, mpangilio wao mpaka unapeleka kitu kama ni on air unaipeleka, tofauti wao na huku ulikuwaje?
Huku nafikiri tunachukulia mambo poa sana, unajua, na si kwa ubaya, kwa sababu kuna mipango yani, kwa mfano kila siku kuna editorial meeting, mkutano ule wa kupanga agenda ya siku, na sio mkutano ambao ni legelege, unaona.
Ndio.
Kwa hiyo ni mkutano kwa mfano mkutano wa idhaa ule wa idhaa ya Kiswahili wenyewe unapofanyika, kunakuwa na mkutano mmoja au miwili ambayo imefanyika kabla ya ule mkutano. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anakuwa na shift ya mapema kabisa ambaye anakwenda kwenye mikutano ya wanaita ya dunia, ambapo wahariri wa idhaa zote za dunia wanakutana pale na kupanga na kuangalia kwamba story kubwa ni ipi, story gani ambayo tunatarajia itatokea, vitu gani ambavyo vipo, wageni gani ambao tunahitaji kuwapata leo na kila kitu. Kwa hiyo yule producer akishatoka kwenye ule mkutano, yeye ndo anakuja kuwa kwa mwenyekiti wa huu mkutano wa idhaa, nakuja na kusema okay, duniani 1 2 3 kinaendelea. Sasa sisi kwetu Afrika Mashariki tutatizama 1 2 3. Sasa tunakubaliana tunafanyaje hizi story ambazo tumezipata.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo mkutano mara nyingi tulikuwa tunasema ukae kama nusu saa hivi, lakini kuna wakati ulikuwa unakwenda mpaka saa nzima, mpaka saa 1:30 tunakaa tunabishana tu kwamba hapana, hii tuifanye hivi, hapana, hii tuifanye hivi. Unaona? Kwa hiyo mpaka tunafikia tunakubaliana kwamba okay, kipindi chetu ndio hivi kinapoonekana, hivi ndio kitakavyoonekana jioni. Tunakubaliana, kila mtu anapewa jukumu lake. Juma anaambia wewe bana utahangaika na hii story ya Kenya, alafu mtu mwingine anaambia wewe utahangaika na story ya Uganda, wewe utahangaika na story ya Tanzania, wewe utahangaika na story ya kimataifa, na mtu wa michezo atafanya story ya michezo.
Okay.
Unaona? Alafu yule msimamizi anakuwa anakaa na kuangalia, presenter naye anakuwa anahakikisha kwamba zile intro zote anazo, anazijua. Kama kuna interview, producer yule anamwambia kabisa kwamba tutakuwa na interview kama ni ya kurekodi, tunakubaliana kwamba pre-rec itafanyika saa fulani. Kama mgeni anakuja live, tuna presenter anaambiwa kabisa huyu mgeni atakuja live. Kwa hiyo mnakaa na kudiscuss maswali gani mtamuuliza.
Na maswali mna discuss.
Lazima mna discuss kwamba sisi tunataka nini kutoka kwa huyu mgeni. Kwa hiyo tuna discuss kama team kwamba okay, haya mambo fulani yameshazungumzwa na nini, kitu gani kipi ambacho tutakitoa tutakapomleta huyu mgeni. Kwa mna discuss pale, mnakubaliana. Kwa hiyo mnapokwenda hewani, kila producer anawasilisha kazi yake kwa huyo editor, na saa zote na mnakuwa mnazungumza kabisa, story imefikia wapi, story imefikia wapi, kuna mabadiliko, kuna nini, huyu mgeni ameanguka, kuna mgeni wa pili, kuna nini na nini, mpaka by the time nakwenda hewani kipindi kiko intact kabisa.
Kule huwezi kufanya kazi kama unafanya kazi moja tu, lazima uwe multipurpose, kufanya vitu vyote kwa wakati.
Yes, ni vizuri ukiwa unaweza kufanya kazi zaidi ya moja, na tangu msingi wa redio ilikuwa hata ukiwa na wakija walikuwa wakitafuta watu watakwenda kufanya kazi idhaa ya Kiswahili, wanakuuliza kwanza unazungumza lugha ngapi, una uwezo wa kufanya vitu gani, na ukiwa na uwezo wa kufanya vitu zaidi, wewe unakuwa una sifa zaidi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unajua kama una idea ya kufanya editing, kama unajua kuandika for instance vizuri, unajua kwa sababu zile enzi za presenters wasoma habari kwenda tu studio na kuletewa script na kuisoma zimepitwa na wakati.
Mm. Mm.
Unajua enzi za zamani kabisa, na hapa nazungumzia miaka ya 60 na 70 huko na hata 80, kwamba ukimkuta presenter wa TV na mara wakati mwingine wala sio mwandishi wa habari, yeye anakuja tu pale kusoma news.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anaingia studio anasoma news, akimaliza anaondoka zake, unaona. Lakini nafikiri dunia jinsi ilivyokuwa inabadilika ikaonekana kwamba na enzi hizo nazungumza, mara nyingi news zilikuwa za kurekodi.
Mm.
Sasa ilipokuja enzi ya news ambazo ziko mubashara, live news, pale ndo nafikiri ikabidi mwenendo ubadilike kidogo, kwa sababu kama umemweka mtu ambaye kazi yake ni kusoma tu, hawezi kuuliza swali, hawezi kufahamu kitu gani kinaendelea, anapata tabu sana kukitokea matatizo yoyote ukiwa hewani.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo ndio maana mfumo wa kuleta waandishi wa habari kama watangazaji ndio ukaingia, kwa sababu mtu hata ukiingia pale wewe ni mwandishi wa habari na unafanya utangazaji, unakuwa unauelewa wa taarifa fulani au tukio fulani, na ni rahisi kama kitu chochote kitatokea.
Mm.
Kitu kimoja ambacho wakati nafanya interview kufanya kazi na World TV, unajua za Kiingereza, yani ndio hivyo vitu wanakuuliza.
Mm.
Kwa hiyo hata kwenda kwenye interview zao mathalan, wanaweza kukaa na wewe na kukuuliza tu swali ambalo nasema ni random kwamba unajua umekutana sasa hivi na rais wa Bolivia, utamuuliza nini?
Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba uwe tayari unafahamu siasa za kimataifa, kwa sababu unaweza ukawa mko hewani mnazungumza tu stori za kawaida, mara kumetokea mlipuko Honduras huko,
Mm.
na mstari umeingia ni mmoja tu kwamba kumekuwa na explosion Honduras.
Mm.
Sasa wewe ni presenter, unaletewa ile karatasi pap, breaking news, ina mstari mmoja, unaona. Sasa kwa sababu unatakiwa uwe na, of course kutakuwa na producers wanakuletea lines nyingine, lakini wewe unatakiwa kwanza unajua Honduras iko wapi, population yake ni nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakati ule wa kubuy time kwenye hii live TV ambazo zinakwenda 24 hours, unajua kuna wakati unaweza ukaachwa hewani kwa hata dakika 3, hamna mtu anakupa kitu chochote, lazima uwe na jambo la kusema.
Mm. Mm. Lazima uwe na jambo hapa la kuambia. Mm.
Kwa hiyo ule uelewa ni kitu muhimu sana, na mara nyingi hata ninapozungumza na vijana hapa nawaambia kwamba usipate tabu kujifunza vitu na usipate tabu kwenda nje ya mazoea yako na kujifunza kitu ambacho unahisi pengine unaona kama hakitakusaidia, lakini kinakusaidia.
Mm. Mm.
Unajua, na muhimu sana kwa sisi kwetu hapa tu ni kufahamu kwanza hata siasa za kwetu za Afrika Mashariki, unajua ambazo unaweza kuziita za kimataifa, lakini unajua historia hata fupi fupi za mataifa makubwa kama China, unajua Urusi, Uingereza, Ujerumani, Marekani.
Mm. Cha kwetu ndio.
Unajua ni muhimu kujua vitu kama hivyo, vinakupa silaha ya kuweza kujitayarisha.
Mm.
Kwa hiyo yeah, kwa team ndo kama hiyo, mshakubaliana na nini, ndio jambo linakwenda hewani.
Jambo linaenda. Hongera sana kwa kuongea Kiingereza fasaha kabisa. Mbona nimekuambia hongera hujaniambia asante?
Asante sana. Anasema kwa sababu nilikuwa nikizungumza Kiswahili.
Okay, ukashangaa. Lakini Kiingereza chako kiko vizuri. Ulitoka huku Tanzania ukiwa unakiongea ama ulivyofika kule ndo mambo yakanyoka vizuri?
Hapana, unajua kuna kitu kimoja, na hata juzi nilikuwa natizama kwenye Instagram Reels, jamaa mmoja akasema, unajua mimi nilipoingia Uingereza nilipata shock kwa sababu kile wanachokizungumza sio kile ambacho nilifundishwa shuleni nilipokuwa Afrika.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo ni kweli kwamba Kiingereza ambacho nilikuwa nakizungumza, unajua nilipokuwa ITV nilikuwa nasoma habari za Kiingereza hapa.
Okay.
Lakini sasa Kiingereza kusema kweli kile naweza kusema kilikuwa cha kuombea maji.
Kilikuwa na pancha nyingi.
Lakini cha muhimu ni kwamba nilikuwa nimeshadhamiria kwamba nataka nizungumze Kiingereza na nataka nikielewe Kiingereza.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo nikajifunza Kiingereza kwa kiwango ambacho nilikuwa nacho.